Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko Minski ambapo Belarus imesema iko tayari kujiunga na mzozo huko nchini Ukraine ikiwa Ukraine italeta uchokozi kwa kushirikiana na NATO, na hii ni kwa mujibu wa Rais Alexander Lukashenko. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amebainisha kuwa nchi yake ina uwezo wa kutosha kujibu uingiliaji kati wowote mkubwa. Akizungumza na kituo cha runinga cha Russia One, Lukashenko alieleza kuwa nchi yake ambayo ilikuwa na amani na imekuwa na vita vya kutosha katika historia yake yote. Hata hivyo, pia alionya kwamba haitasita kujibu na kuingilia kwa nguvu katika mzozo ikiwa uchokozi utafanywa dhidi yetu. Tuna uwezo wa kutosha kujibu, rais huyo alisema, akiongeza kwamba hataruhusu wa Belarus milioni 10 na Warusi milioni 3 wanaoishi nchini humo kuraruriwa vipande vipande. Hao ni watu milioni 13, nitawajibika kwao, alibainisha. Alipoulizwa kufafanua alichomaanisha kuhusu uchokozi, Lukashenko alifafanua kwamba mstari wake mwekundu ulikuwa uvamizi kamili wa Belarus, akiongeza kuwa anaamini kuwa shambulio kama hilo linaweza kutoka Poland, Ukraine au yeyote katika Baltic, majimbo ambayo kwa wakati huu yamekuwa na uhusiano mbaya na Urusi pamoja na nchi hiyo ya Belarus. Hapo awali Minski ilishutumu wanachama wa NATO wanaopakana na Belarus kwa kuweka idadi kubwa ya wanajeshi katika nafasi ambazo zinaweza kuonyesha kujiandaa kwa shambulio. Rais Alexander Lukashenko alibainisha hata hivyo kwamba hakuzingatia mashambulizi kama yale yaliyofanywa na wahujumu wa Ukraine kwenye uwanja wa ndege wa Machulishchi wa Belarus na mkoa wa Belgorod wa Urusi mwaka huu kuwa vitendo vya uchokozi vya kweli, na aliita uchochezi tu ambao ulikuwa ukishughulikiwa. Hakuna kusita, Belarus iko tayari kupambana, na ni kwa sababu wakati huu tuna nyuklia. Yeyote atakayeingilia kati, basi tutaweza kutumia nyuklia tulizopewa na marafiki zetu wa Urusi. Hata hivyo, wakati huu wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Alexander Lukashenko anasema kwamba yupo tayari kuingilia mzozo wa Ukraine pale ambapo Urusi itatoa jibu kuhusu namna Belarus itakavyoshiriki kwenye vita hivyo, na ni kutokana na kupewa silaha za nyuklia. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaenda mbali zaidi kusema kwamba wakati huu bwana Lukashenko anasema hayo kutokana na kupewa silaha hizo za kimkakati za nyuklia alizopewa na Urusi. Ikumbukwe wiki hii bwana Lukashenko alitoa taarifa kusema kwamba nchi yoyote ambayo itaingilia kati mamlaka katika nchi yake ni wazi ataweza kutumia silaha zake za nyuklia kufanya mashambulizi ama kujibu chochote kitakachofanywa. Lakini wakati huu zaidi anazizungumzia nchi kama vile Poland ambazo kwa kiasi kikubwa zipo karibu na mipaka yake, ambapo wakati huu Lukashenko anazizungumzia sana nchi kama vile Poland na Ukraine. Ikumbuke kwamba Ukraine iliwahi kufanya mazoezi ya kijeshi karibia na mipaka ya Belarus, na huu ni upande wa kaskazini mwa Belarus. Lakini pia Poland kuna wanajeshi wengi wa NATO, ni miongoni mwa maeneo ambayo wanazidi kuingia wakati mwingine hata karibia na mipaka yake, jambo ambalo huenda ndio lilisababisha Urusi kupeleka silaha hizo za nyuklia kwa Belarus. Na hii wakati huu ndio hazina ya bwana Lukashenko, akiamini kwamba wakati huu nchi yoyote itakayofanya chokochoko katika ardhi yake ni wazi ana uwezo wa kufanya mashambulizi tofauti na hapo awali. Mahali pengine katika mahojiano, Lukashenko alieleza kwamba kupelekwa kwa silaha za nyuklia za Kirusi huko Belarus kulifanyika kwa ombi la kirafiki la Minski na haikuwekwa kwa njia yoyote na Moscow. Alisema kuwa aliomba silaha hizo kama kizuizi na akaonya kwamba Belarus haitosita kuzitumia ikiwa nchi hiyo itashambuliwa. Hakuna mtu ambaye amewahi kwenda vitani na serikali yenye nyuklia, na sitaki mtu yeyote aende vitani nasi, kwani tutaweza kutumia silaha zetu na kumharibu vibaya. Je, kuna mtu yeyote anataka kututishia? Anasema na kuuliza bwana Lukashenko, wakati huu akisema kwamba yupo tayari kutumia silaha hizo za nyuklia alizopewa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Belarus amesema akinukuliwa na vyombo vya habari vya kimataifa akisema kwamba hakuna mtu aliyewahi kwenda vitani na serikali ya nyuklia, na anaamini kwamba yeyote ambaye atakayeingilia mamlaka katika nchi hiyo ni wazi ataweza kushambuliwa vibaya. Lakini zaidi amesema kwamba wakati huu anasubiri tu amri ya rafiki yake Vladimir Putin.
Putin ili aingize majeshi yake huko nchini Ukraine. Na wakati huu pia wanajeshi wake wanazidi kupewa mafunzo katika mafunzo ya kijeshi ya pamoja kati ya Urusi na Belarus, na hivyo tayari anaamini kwamba wanajeshi wake na wale wa Urusi wameshakuwa na mafunzo ya kushabihiana, na hivyo kwa urafiki wao wa kudumu wataweza kupambana kwa pamoja na wataweza kushirikiana katika mapambano na hatimaye kupata ushindi wa Urusi huko nchini Ukraine. Bado Urusi inaendelea na mapambano yake katika kila mitaa, inaendelea kuhakikisha kwamba inawaondoa wanajeshi ambao wanavamia hasa katika eneo la Luhanski, Donetsk, Zaporizhia, lakini pia na eneo la Kherson, lakini zaidi ni kuyalinda kwa udi na uvumba maeneo hayo, ambapo watu wa magharibi wanasema kwa kupeleka silaha nyingi huko nchini Ukraine wanaweza kuiondoa Urusi ama kuiondoa majeshi yake huko nchini Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.